Ndukuna mulandi alike visani vaenda mwana ayu alike visa withie yalika mwii tweteele akaunya. Ngeso you the host ngeso.
Nikiongea kwa niaba ya wanabodaboda, mi kama mzaliwa hapa Kibwezi, hapa kitu ya kwanza tuko na shida ya choo. Kujisaidia ni shida, lazima uende kwa msitu ama kwa klabu yenye iko karibu. Hiyo ni shida moja. Ingine tuko na shida ya shade kama watu wa bodaboda. Hapa tunakaa kwa jua, hakuna shade. Wasafiri hakuna mahali ya kuketi kabisa, kungojea gari. Alafu barabara yenyewe haina bumps hapa, ajali zimekuwa kila wakati wakati. Tunaomba serikali tusaidie. Asante.
Nafanyanga kazi ya kuuza matunda, tomato na maji hapa stage. Alafu tulikuwa tumeongea kuhusu choo na tuliambiwa choo itajengwa, lakini baadaye si hatukuona hiyo choo. Sasa tuliambiwa itakuja kuanzishwa na hakuna kitu tuliona. Sasa hapa stage si tunakuanga na watoto na sisi wenyewe, na kila mahali ukienda unapata watu wametumia vibaya, watu wamekunya huko, wamekojoa huko. Sasa kutoka hapa kuenda mahali kuna kuanga na choo ya kanju, tunalipanga motorbikes. Tulikuwa tunalipa 30 bob, siku hizi tunalipa 50 kwenda huko. Sasa tutateseka mpaka lini? Na huwa tunalipanga kanju. Sasa tutafanya nini? Sasa huwa ina affect biashara yetu. Hata watu wengine hawaendangi kwa msitu. Sasa usiku tukienda asubuhi tunapata mahali tunakuanga kwa vibanda, hapo ndo wametumia.
Mimi ni mama wa hapa Kibwezi, nafanya kazi hapa stage. Huwa tunaumia sana kwa sababu hatuna mahali pa kwenda kujisaidia. Mahali tunafanyia kazi, wale watu walevi nini wanafanya nini, wanakuja wanatumia huko, inakuwa ni harufu kila mahali. Hata wa customers wetu wanatutoroka kwa sababu kila mahali imekuwa ni harufu harufu. Hatuna amani hapa Kibwezi. Na watu wa Kanjo walikuwa wamesema watatujengea choo na bado mpaka sasa hawajatujengea. Tuko na shida nyingi sana hapa Kibwezi. Tunaomba tujengewe choo ya kutumia kama wamama, sana sana sisi wamama, kwa sababu mnajua sisi hatuwezi enda kwa nini kwa msitu, inakuwa ni shida. So tunataka choo tujengewe.